Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti pindi tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya habari kubwa sana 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 kwa wiki hii ni wasanii wengi kukutanika, kukusanywa sehemu moja na kuonyesha kwa kiasi gani wanaiunga mkono serikali yao tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengi wao walikuwa Dodoma katika mkutano wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, ambako walikusanywa na kufanya performance tofauti tofauti, nyimbo nyingi za kuimbia chama na mambo kadha wa kadha. Sasa ikaibuka ushindani na mbishano ambao mara nyingi umekuwepo, lakini safari hii umekuwa tofauti sana. Hii ni mpya kabisa, haikuwahi kutokea, na mara nyingi tulizoea kuiona wakizungumzia katika kazi za tofauti tofauti, lakini hatukujua kama ingekuja kuleta impact kubwa sana katika masuala kama haya, lakini pia katika mambo ya kiserikali kama yale ya Dodoma. Sasa moja kati ya habari kubwa sana ambayo imegusa vichwa vingi vya habari ni juu ya namna ambavyo Diamond Platnumz alianza kutumbuiza kabla ya Harmonize, alafu na kile ambacho kimejitokeza. Mabishano na marumbano mengi yameendelea kwenye mitandao ya kijamii, huku timu WCB ikisema ilipoteza kabisa timu Konde Gang, kwa sababu mara baada ya kuanza Diamond Platnumz alipanda na hyper wake Baba Levo, aliua na alifanya performance kali sana na alijitahidi kuimba live. Wakati alipopanda Harmonize, wanasema show yake haikuwa na nguvu na watu wote walikuwa wameshaketi chini. Sasa kumekuwa na mjadala mkubwa sana kwamba performance ya nani ilikuwa kali na ipi ilifanya vizuri sana. Nadhani wengi wanaobishana hapa ni wale wale ambao kwa namna moja ama nyingine tangu miaka nenda rudi wamekuwa wakiamini kwamba timu fulani ni bora kuliko timu nyingine. Lakini natamani leo nikuuzie ama nikuaminishe kitu kimoja ambacho si lazima sana uamini, lakini niamini mimi, Hatua TV huwa hatujawahi kwenda sehemu tofauti na uhalisia. Ni mara chache sana kiubinadamu tunateleza, lakini sidhani kama huwa tunaenda nje sana na uhalisia. Sasa naomba nikupe ukweli huu, yawezekana kuna siku utaacha kubishana kabisa ama kuwashindanisha wasanii hawa. Kwanza kabisa tukumbuke kwamba msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana kati ya hawa wote wawili ni wote wawili. Nielewe vizuri. Msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana kati ya wote hawa wawili ni wote wawili. Lakini ukizungumzia juhudi, wote wawili wanazo. Ila faida inakuja kuwa mara mbili zaidi kwa Diamond Platnumz kwa sababu yeye ni mchonga barabara na ndiye ambaye aliibua na kukionyesha kwa watu, alitambua na kuonyesha kwa watu kipaji cha kijana Rajabu Harmonize. Lakini Rajabu anaweza kapewa pia pongezi kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wachache ambao walipewa nafasi wakaitumia na wakawa wakubwa vizuri zaidi. Harmonize ni aina ya wale watu ambao wanasema mimi nipe nafasi tu, alafu the rest nitajua mimi. Ndicho alichokifanya mara baada ya kujiunga WCB. Alipewa nafasi ya kuonyesha ubora wa kipaji chake, ukubwa wa kipaji chake, na yeye akawaonyesha kabisa kwamba hiki nilichokuwa nikikitafuta si kwamba nilikuwa nakitafuta tu ili nipate umaarufu, bali nilikuwa nakitafuta kuwaonyesha kwamba naweza kiasi gani. Angalia mpaka sasa album 5 tayari mkononi katika muda wa miaka 5 tu ambao tangu ameondoka katika kambi ya WCB, watano anaelekea wa sita, tayari amekuwa na album 5 mkononi. Na kubwa zaidi ambayo unaweza kumpongeza ni namna ambavyo alicapture kwa haraka sana, aliyashika mafunzo ya Diamond Platnumz kwa haraka sana, na ndio maana alipotamani kuondoka kabla miaka 10 kama mkataba ulivyozungumza, alitakiwa kulipa kiasi cha pesa ambacho tayari alishapambana kukilipa, kwa sababu aliamini kwamba aina ya mafunzo aliyoyapata kwa Diamond Platnumz yanamtosha yeye kuendelea, na ndio kitu ambacho kinamfanya mpaka sasa awe msanii mkubwa vile vile. Huyo ni Harmonize. Nikirejea tena kwa Diamond Platnumz, kwa nini bado anastahili heshima na anatakiwa kupewa heshima kubwa sana? Ni kwa sababu ametoa vichwa vingi ambavyo vinaendelea kufanya vizuri mpaka sasa. Ukimtaja Harmonize mwenyewe, ukimtaja Rayvanny Vanny Boy, ukimtaja Lava Lava, ukimtaja Mbosso Khan. Mbosso Khan unaweza tukasema amesimamia kwa sababu kilishaonekana, alishakitoa Mkubwa Fella. Lakini utamzungumzia Zuchu ambaye watu wengi walikuwa hawafahamu hata kwamba kuna msanii anaimba, kuna mtoto wa Khadija Kopa anafanya vizuri, wengi wetu tulikuwa hatufahamu hilo. Sasa lazima umpe heshima yake Diamond Platnumz kwa sababu hawa wote aliowatoa wanaendelea kufanya vizuri, lakini Mpaka leo hii hakuna yeyote kati ya hao waliowatoa anaweza kawa na kiburi cha kumpoteza yeye moja kwa moja. Kwa ni wazi kwamba ameendelea kuwasukuma na kuwasogeza mbele waonekane na waonyeshe vipaji vyao, lakini yeye hajabweteka. So unaweza ukagundua kwamba ni one among the hustlers, one among the musicians ambao wana struggle every day na wanahakikisha wako pale as a cream. Miongoni mwa watu ambao ni nyota kabisa wa mchezo, wana uwezo mkubwa kabisa na nafasi yao imekuwa kubwa kupita kawaida. Sasa katika vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa kuvizingatia sana tunapowalinganisha hawa watu, tuangalie tunawalinganisha katika maeneo gani. Ndio mnaweza mkawa na mihemko, mimi ni team Konde Gang, mimi ni team WCB. Mwisho wa siku ni nini sasa? Ama end of the day tunavuna nini? Tukitazama nchi jirani ambazo kidogo za ukanda wa magharibi ambazo ndio wamekuwa wakikimbiza zaidi soko letu, utagundua hizi conflict ambazo wanazifanya mara chache wakiwa ndani, lakini wanapokwenda nje wao wanashikana pamoja na kwenda mbali zaidi. Yes, Harmonize anaweza kuwa na kipaji kizuri sana kuliko Diamond Platnumz, lakini atamtafuta sana ama anamtegemea Diamond Platnumz kwa akili yake na nguvu ya uwekezaji atengeneze njia ya wao pia kupita kirahisi. Harmonize anaweza kawa anaandika na anaimba vizuri mno albums nyingi sana, lakini atamhitaji Alikiba na Diamond Platnumz wakongwe hawa ambao wanafahamu njia nyingi, figisu nyingi za muziki, ili pia wafahamu na kujua ni njia zipi wazipite na namna gani wapite wabaki salama na maisha mengine yaendelee. So mwisho wa siku ukizungumzia performance, kila mmoja alifanya vizuri kwa nafasi yake, lakini ni ngumu sana baba akiwepo mtoto akawa na machachari. Fandesele alishawahi kusema kwamba siku zote baba atabaki kuwa baba na mtoto atabaki kuwa mtoto, lakini mtoto naye akikua baadaye ataitwa baba, ila kamwe baba hawezi kurudia tena utoto. Ni kitu ambacho alikuwa anakisema kwamba Harmonize ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa Diamond atabaki kuwa baba na Harmonize atabaki kuwa baba, lakini mtoto anapokuwa na yeye anaweza kuwa baba. Ndio tunaona kina Ibraah, tunashuhudia kina Anjella ambao wamepita katika mikono yake, lakini anasemaje? Ila kamwe baba hawezi kurudia tena utoto. So ni ngumu Diamond Platnumz kurudi tena kwenye recording label ya Harmonize. I'm not doing this to offend Diamond Platnumz au kumlinda, hapana, lakini kiuhalisia kwenye ukweli lazima tumpe heshima yake, namna anavyotangaza muziki kimataifa wa Tanzania, namna ambavyo ameendelea kuiwakilisha vizuri bendera ya Tanzania kimataifa, na namna ambavyo ameendelea kuwa ni historia ya kuandikwa milele na milele kwenye Bongo Flava yetu kwa namna yoyote ile ambayo ameweza kuiwahi kuifanya. Ndiyo anapishana na baadhi ya watu, anaumiza roho za watu wengine, lakini hii ni wazi kabisa kwamba Mwamba ni moja kati ya watu ambao wanaendelea kufanya vizuri na wanastahili heshima yao. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Niachie kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.